Kitu ingine inamaliza Wakikuyu, wacheni niwaambie laana. Laana. Wale watu hawaelewi ni nini nasema, unaweza stukia mzazi wako kuna kitu alikwambia before akufe, lakini wewe hujatimiza. Ama unastukia kuna shamba mliambiwa mgawe, mkagawa venye hamkuambiwa. Hii inamaliza watu kwa boma, unapata watu kama 6 ama 10 wameangamia. Guys, I just need to create awareness tujue venye tunaweza undo hizo curses ama kuna venye tunaweza zi avoid. Welcome to my YouTube channel. My name is Esther Migwi, mfanya research. Guys, wacheni niwaambie, I just need to create awareness kwa sababu kwa Wakikuyu tunasemanga hatuna uchawi, lakini laana, my dear friend, mimi sijawahi ona hivyo. As in, kama saa hii unaweza stukia mzazi wako alikufa. Kwanza ikikama ni kwa relationship inakuanga serious. Unastukia ulioa bibi, mamako ama babako akasema huyu mwanamke asiwahi toka kwa hii boma. Ukimfukuza hiyo laana inakufuata, na unaweza stukia unaoa bibi mwingine maybe anakufa, ama unaoa bibi mko na nuks, mnazaa watoto wanakufa. We just need to think about it na tukuwe na conversation fiti ya kutatua hii mashida. Guys, wacheni niwaambie hii kitu imekuwa serious, lakini watu wananyamazanga kwa sababu kuna wale watu wanasema maybe hata si laana, it's just a bad luck. Saa zingine mpaka unajiuliza, unastukia unajua nyanya yenu alisema hivi na hivi, babako alisema hivi na hivi. My question is, mtu kama ako hai akikuachia laana, ukikataana nayo umwambie ishe tu, unaniambia sitafuatana nayo, inaweza kuwa affect. Kwa sababu kuna mama alikuwa ananiambia, unaona mtu akiwahi kwambia usiwahi uza kitu yangu nikikufa, mimi nikiwahi zikwa, sijui kuna laana zingine zinaachwa za ufala. Mimi nikikufa mtakuwa mnahara kwa kaburi yangu. Hey, mimi nikikufa mtaokota makaratasi. Mtu akikuachia laana akiwa hai before azime, mwambie back to sender, kwa sababu imemaliza watu wengi kwa boma. Kwa sababu saa zingine unastukia mtu amekuachia laana za ufala. As in kuna kitu alikuwa anataka umpee hukumpea, anaacha laana, inaweza kushika. Kwa sababu kwa Mungu najua as long as sijakufanyia makosa, I think Mungu ndiye huweka signature kwa hizi laana. We just need to believe in God. But unaona kama mtu ako hai akikwambia, unaona hiyo ng'ombe ulikuwa uniletea na hukuleta, nikikufa utaiweka kwa kaburi, mwambie sileti hata ukikufa. Mwingine aliniambia, mi babangu aliniambia, unaona juu hujaniletea dawari, nikikufa utakuja kumwaga hizo dawari kwa kaburi yangu. Akamwambia hata maji sileti. Na haijawahi mshika. Huyo mama ni mzee sahi, aliniambia babake alimlaani akiwa mdogo, na yeye akakataana nayo, akamwambia mimi hata maji sitaleta, utaenda kubembeleza malaika huko. My question is, do you believe hizi laana huwa zina work ukiwa innocent? Juu saa zingine mzazi anaweza kuachia laana kwa sababu kuna pesa alikuomba na hukuwa nayo. Hiyo laana inaweza kushika. Mimi ile kitu najuanga, ikikamu ni laana inaku affect. Tuseme kama ni mzazi amekutusi. Mimi naonanga I think ni Mungu huweka signature, kwa sababu hakuna venye unaweza kuwa hujakosea mzazi akuachie laana ikushike. Na saa zingine unastukia vitu zingine zinaweza kushika kwa sababu unastukia kuna wale watu utusi mpaka wazazi wao. Ama niliona mwingine akiniambia mimi brother yangu alikuwa anapiga baba yetu. So bibi yake akishika mimba ya kijana huwa zinatoka zote. Ama mtoto hata kama atasurvive hawezi maliza miezi 6 anakufa. Can you undo that curse? What are you supposed to do ndio hizo curses ziishe? Kwa sababu mnajifanya hypocrite na hii kitu inakuanga serious. Kwa sababu unastukianga kwa Wakikuyu, the first born son huwa ananemiwa after the dad. First born son ananemiwangwa after baba ya babake. The second born son ananemiwa after kwa mamake. Na akizaa boy na dem akifuatanisha, even the second born daughter atanemiwa kwa mama ya bwana. Mnaelewa venye nasema? So inafika place unasikia mama yako alisema usiwahi mzaa. Ukizaa huyo mtoto anakufanga. Kwa Wakikuyu wacheni niwaambie laana ni serious. Ni venye watu wanajifanyanga hawasikiangi. Niliona mwingine akiniambia mamangu alikuwa anataka nimpelekee dawari. Mimi sikuwa na pesa. Akasema unajua nikikufa hamtawahi leta dowry huku. So alikuwa ananiuliza Esther, mamangu alisema nisiwahi leta dowry after amekufa. So itabidi nikae bila kupeleka dowry. Ziniwacheni niwaambie ile kitu unastahili kufanya, mtu akikuachia laana kataana nayo hapo hapo akiwa hai, hakuna venye itakuwa affect. Akienda mbinguni ataenda kubembeleza malaika. Wacha watu wakataane na vitu vibaya. Na unaona mzazi, wazazi muache kuacha laana zingine za ufala, kwa sababu mimi najua, unaona hata mtoto akikukosea heshima akutusi, muachie Mungu, kwa sababu najuanga Mungu husamehea, lakini aachangi wale watu wako guilty wakose kukua punished.
Lazima ukuwe punished. Malipo ni hapa hapa duniani. Usiwekelee mtoto wako curse. Ingine nayo nataka ku create awareness kutoka 2020 katiba venye ilisema saa hii mtoto msichana na kijana wanaweza gawa 50-50 shamba. Saa hii sasa makesi zenye zimejaa kwa koti. Unastukia anti zenu wazee wako na miaka 110 wanakuja kuitisha shamba kwa sababu waliambiwa unastahili kugawa shamba ya babako. My question is, watu wamejaa kotini wakisema hizo titles zikuwe revoked. Ati hiyo shamba igawe tena. As in, kama shamba ilikuwa imegawa before 2020, 2010, mbona irudiwe tena? Hizi makesi ni serious kwa sababu saa zingine unastukia wengine wamekuja na unajua kulingana na koti watapewa. Kulingana na koti kila mtoto ako na right ya kugawa mali ya babake. So inafika place watu wamejaa kotini, title zimekuwa revoked. Sasa unastukia kuna mwingine alikuwa amepewa shamba na babake na babake akasema hii shamba isiwahi limwa na mwingine. Ni yeye tu amepewa. Nakwambia sasa watu wanazima one by one kwa sababu kuna wengine walikuwa wamepewa shamba hawakuridhika na mkufi venye aliwapea, sasa wanarudisha hizo kesi kotini. Nakwambia nilikuwa nahudhuria kesi zingine kotini jana, nilikuwa kotini. Nilikuwa naangalia na uliza uliza kesi zinasikia unaona sasa huyu anti yetu watoto wake wamekufa watatu, sasa amekuja kotini hiyo shamba turudishiwe kwa sababu alikuja akaclaim akapewa na koti. Sasa juu watoto wamekufa watatu, ameona venye tu babake alikuwa amesema hiyo shamba ni ya vijana tukae nayo. Sasa amekuja warudishiwe. You see, we just need to create awareness. Kikuyu Council of Elder, muelimishe watu kwa sababu hizi cases hata mkijifanya mko na maturity aje ama ujifanye you are too religious. Nilikuwa naona hata mapasta wengine unastukia huyo ni pasta alisema hiyo shamba ni yeye anachukua, laana haiwezi mshika. Nikaona mwingine akasema ati hizo laana tunazimalizia kwa kanisa. Mwenye alikuwa anasema wanazimalizia kwa kanisa ashakufa. Guys, we just need to create awareness. Na kama we ni shamba iligawa, kama shamba iligawa venye iligawa, wacha kushinda ukiclaim vitu zingine. Kama ulipewa shamba kama gift, hakuna mtu anastahili kukuja kukunyang'anya. Guys, I just need to create awareness. Wewe kama unajua hii shamba uliambiwa ni ya fulani, wacha kwenda kukua na tamaa. Kwa sababu watu wako na tamaa ingine. Unapata watu shamba iligawa 1977, saa hii wako kotini wakisema kwa baba yao, na ni wazee, wako na miaka 90 na ni wazee. Sasa wamekuja kusumbua watoto wa watoto wao. You see, we just need to create awareness, guys. I'm not against anyone, I'm not against any culture. We just need to create awareness. Esther Migwi msema ukweli, niandikie kwa comment ni laana gani iliachwa kwenu na inaangamiza familia. We just need to create awareness na tutafute suluhisho. Thank you very much, guys. Subscribe to my YouTube channel. Nawapenda sana. Mwah.